Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم في الميت من أهل القبور والضياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والحضور ومغفرة بعد الموت إنك غفور رحيم. اللهم تحرمنا جناه ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله يا رب العالمين. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Bwana Nalaga amefanya kazi nyingi sana pia hata na serikali yetu kutoka huko miaka ambayo mimi namfahamu ya mwaka 84 anaanza biashara zake. Amefanya kazi nyingi na halmashauri zetu za wilaya. Amefanya kazi pia hata na ofisi ya mkoa, na hajaishia hapo tu, yeye alikuwa kada wa Chama cha Mapinduzi. Ametoa mchango wake sana kwenye chama, ngazi ya mkoa, hata ndugu zetu wa manispaa wamepata msaada mkubwa, sio manispaa tu, hata wilaya nyingine. Na mimi natoka Ruangwa, ametoa mchango mkubwa sana kule Ruangwa kwenye chama. Kwa hiyo Bwana Nalaga tukiamua kumzungumzia sifa yake na nini ametuachia, anayo mambo mengi sana. Kwa ujio wangu hasa ni kwa sababu nimeguswa na msiba huu. Bwana Nalaga leo anatuaga, ametuachia mambo mengi. Nimekuwa nikizungumza pia hata napokuwa kwenye maeneo ya matukio haya ambapo watu wengi wanawafahamu, hata mimi nawafahamu hawa ambao tunawasindikiza mbele za haki, na naomba pia nitamke hapa, kama kweli tumeguswa na msiba huu na haya yote tunayafahamu, kazi yetu kubwa mbili: moja ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kuiweka roho yake mahali pema peponi, amina. Lakini la pili ni kuyaenzi yale mema yote ambayo Bwana Nalaga amekuwa akiyatenda hapa tukiwa nayo, ukarimu wake, ucheshi wake, kujitoa kwake na namna ambavyo ameweza kutumia nafasi yake kuwaunganisha watu kwa mahusiano yao, na sisi pia tufanye hilo. Naomba nirudie kauli ya kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Juzi amezungumza, lakini siku tatu kabla ya juzi pia alizungumza kwamba Watanzania tuendelee kushikamana katika kipindi hiki ambacho dunia ina mahangaiko makubwa na magonjwa mbalimbali ya maambukizi. Magonjwa haya yameleta tafasiri tofauti, na wakati mwingine kutokuwa na utulivu, watu wanatishana mno na kuwafanya watu wasiwe na amani na kuwajengea hofu. Hofu inasababisha pia hata kutokuwa na uhakika wa shughuli wanazofanya za kila siku. Lakini tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu. Yote haya yanaletwa na Mwenyezi Mungu kwa malengo yake. Sisi tuendelee kuomba ili mambo haya, mabalaa haya aweze kutupunguzia na ikiwezekana aweze kutuondolea. Hapa nchini kwetu, nilisema juzi nikiwa Tanga kwamba magonjwa haya kwa wingi wake, tuna malaria, tuna ukimwi, tuna sukari, tunaumwa BP na magonjwa mengine. Upande wa serikali, jukumu lake ni kutoa huduma za kuhakikisha kwamba magonjwa haya hayaendelei. Kila anayekwenda kupata huduma apate huduma. Ndio jukumu kubwa ambalo serikali tunao. Kwa hiyo nataka niwahakikishie, endeleeni kuiamini serikali yenu kwamba inaendelea kufuatilia mwenendo wa aina yote ya magonjwa ambayo yanatukabili na kuyatafutia tiba kwenye maeneo yetu ya kutolea huduma.
Tukiendelea kuiamini serikali hii, tukiendelea kuamini jitihada zinazofanywa na viongozi, tutapata utulivu na kila mmoja atafanya shughuli yake mahali pake.
Familia inawashukuru sana. Kifupi haina cha kuwalipa kwa kushirikiana nasi katika shughuli kubwa ya kumuhifadhi mzee wetu na baba yetu. Tunachoombea tu Mwenyezi Mungu awalipe kheri na awarejeshee kila mlipotoa na tuwezeshe kutudumisha katika umoja huu, tuendelee kushirikiana sana. Asante.